Huyu Diki, maana ya kunijibu mkato na kunikatia simu ni nini? Ina maana Michael yuko kwenye matatizo makubwa? Hapana, siwezi kukubali bila kupata majibu.
Huyu naye sasa anataka kuharibu utaratibu wangu, hivyo anataka kulazimisha nimwambie aliko Michael. Naona atanisumbua sana, namjua jinsi alivyo. Cha msingi hapa ni kuzima simu kabisa.
Amekata tena. Hivi kuna nini mpaka apokee simu yangu? Leo atapokea tu.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Amesema
Tafadhali jaribu tena baadaye.
hivi Michael yuko salama kweli? Hapana, siwezi. Moja.
Ayo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia.
Oh, karibu sana bosi wangu.
Yes. Asante sana. Nahitaji chumba, naweza kupata chumba kwa haraka kidogo?
Aha.
Yes.
Alafu na bahati sana. Kimebaki kile kile kimoja ambacho ulikitumia wakati ule.
Naomba tafadhali nipatie hichi chumba. Alafu kuna mgeni wangu anakuja muda si mrefu. Kifika moja moja mwelekeze huko eh.
Haina neno bosi wangu.
Na safi, kuna ulazima kuandika, si ndio?
Si unajua tena.
Sawa. Akija mwelekeze huko.
Haina neno bosi wangu.
Asante mzee wangu, asante sana.
Karibu tukae.
Asante baba. Naam.
Haya mwanangu, nakusikiliza.
Nashukuru sana mzee wangu. Nimekuja juu ya jambo lile lile kuhusu rafiki yangu Michael.
Michael nishakwambia amepotea. Hata polisi nimeshawataarifu.
Yeah, ni jambo jema kama tayari taarifa ziko polisi, lakini sisi kama watu wake wa karibu ni vyema kulifuatilia swala hili juu yake. Au wewe halikushangazi swala hili la kupotea kwake?
Ah, inanishangaza. Kwa hapo unanisaidiaje?
Mzee wangu, mara ya mwisho uliniambia alienda kuonana na yule nesi, si ndio?
Ndio, alirudi ila asubuhi sikumuona.
Okay. Sasa mzee wangu, naanza kuona kuna mahusiano makubwa kati ya yule nesi pamoja na kupotea kwake. Hili sio jambo la bahati mbaya.
Oh, dada Nandi, karibu.
Asante.
Vipi? Naona umerudi umebadilika zaidi ulivyoondoka. Kuna usalama huko?
Hapana, nimeshaingiwa na wasiwasi. Shemeji yako nilomfuata kijijini nikamkosa. Nimeenda kwa ndugu zake pia wanasema hawajui alipo.
Kwani imekuwaje?
Baada ya kuona kimya kimezidi, sijasikia chochote kutoka kwake.
Nikaamua kumpigia simu rafiki yake aliyekuja kuomba maelekezo ya kufika huko.
Ndiyo, kwa hiyo na yeye ameshafika au naye amekuwa kimya?
Alifika, lakini nampigia simu, anapokea, anaongea kidogo alafu anakata, anasema siwezi kuongea sasa hivi. Nimepiga tena zaidi ya mara moja na baadaye simu imezimwa. Sasa nahisi mpenzi wangu amekutwa na balaa kubwa au amekumbwa na matatizo makubwa, lakini rafiki yake anashindwa kuniambia.
Hapana dada Nandi, usipende kutia kichwani mawazo mabaya. Mimi naamini huko aliko atakuwa salama. Kikubwa wewe endelea kumwombea Mungu tu ili aendelee kuwa salama huko aliko.
Kanuni ya maisha, hata kama umefanya makosa, usirudi nyuma, endelea mbele.
Shangazi, mimi sifikirii kurudi nyuma. Mawazo yangu kwa sasa, nafikiria namna ya kumpata mwanangu Linda na pesa zangu ili niweze kuondoka kabisa katika maisha nilionayo kabla ya mambo yote hayajaharibika.
Ninavyojua hakuna jambo lolote linaloharibika kwa sasa. Wewe tulia kwanza, mimi nina watu kila kona. Kama ungekuwa umeshahusishwa na lolote, ningeshasikia.
Shangazi, kwa mfano kama la huyu mtoto ambaye nilikuwa nimeshamfuta kabisa katika maisha yangu, kwa nini arudi tena? Huoni kama nachanganywa? Na kwa nini arudi kwa kipindi hiki?
Hayo ni maswali yasiyo na maana. Huyu hata akijua kuwa wewe ni mama yake, haihusiani kabisa na hili tatizo kubwa ulilo nalo. Ukitaka kushinda vita hii na kuambia tuliza akili, vinginevyo utaharibu kila kitu kwa mikono yako mwenyewe.
Mi nimelala sana, nimechoka bwana.
Inabidi tuwe mvumilivu sana, maana hata madaktari pia wanashauri hivyo hivyo uendelee kulala.
Hata kama naomba unisaidie bwana, twende nje nikapate fresh air. Nisaidie bwana, hata mimi mwenyewe napenda iwe hivyo.
Ni sawa unavyosema, lakini kwa nini tusitoke jioni? Maana kwanza jioni jua linakuwa limepoa, afu watu pia wanakuwa wamepungua. Yaani maana saizi huko nje watu wanakuja kuona wagonjwa ni wengi balaa. Kwa msongamano wa watu inakuwa haipendezi. Please.
Hata mimi mwenyewe pia nahitaji kuona nyuso mpya. Japo sura yako yenyewe inanifariji kwa kila kitu, lakini nahitaji kuona sura mpya. Sawa. Nisaidie bwana.
Sawa.
Tunaondoka. Twende.
Lakini saizi unaonaje?
Kwa hiyo chanzo ni huyu nesi alofanya usimjue dokta.
Ya, mzee wangu, huo ndio ukweli sahihi. Labda pengine nikuulize, unafahamu kilichomkuta Michael?
Sijui chochote. Mimi mawazo yangu juu ya kifo cha mke wangu.
Mzee wangu, naomba usiendelee kutaabika juu ya mawazo ya kufikiria kuhusu Michael, kwani tayari nimekwisha fanya uchunguzi na nimebaini ya kwamba Michael alivamiwa na watu waliomvamia walimuumiza vibaya sana, na amelazwa hapa hapa hospitali kijijini.
Ha, amevamiwa?
Ya, ndiyo amevamiwa.
Mbona polisi hawana taarifa?
Mzee wangu, hicho ndicho kushangaza, kwa nini polisi mpaka dakika hii hawana taarifa juu ya hili. Lakini kubwa kuliko ni kwamba nimemkuta mtoto wa yule nesi ndiye anayemhudumia na wala si familia ya Michael. Kwa hiyo Niombe nikuache nirudi zangu mjini, na nitakuwa nikikupa taarifa kila hatua nini kinaendelea.
Sawa.
Basi mzee wangu, ubaki salama.
Haya,
Naomba nikutakie majukumu mema.
safari njema.
Haya, asante sana.
Haya. Hili linanichanganya. Inakuwaje Michael avamiwe?
Baba, baba, si ulisema tukae hapa tuongee, mbona nakuona uko mbali kimawazo?
Mwanangu, ni kweli nawaza jinsi mama yako alivyobadilika. Sikuwahi kuwaza kabisa kwamba anaweza kuja kuwa binadamu wa aina hiyo.
Kwani tatizo ni nini baba? Ni kuhusu shamba tu au na lile la kumuua yule mwanamke wa yule baba?
Yote mwanangu, na sikuwahi kufikiria kabisa kwamba anapanga njama ya aina yoyote ile.
Lakini si umsamehe tu turudi nyumbani. Ona sasa yeye yuko mbali na sisi tuko hapa. Maana tangu nizaliwe kwenye maisha yangu sijawahi kuishi kwa watu.
Wamechelewa?
Tungojee dakika 20 nyingine. Kama wakichelewa tuondoke zetu, ila sitopokea simu yake tena.
Ah, Lydia, usilete hasira za mapenzi yenu hapa. Kitu alichokuitia ni sensitive mno na ndio kimetufikisha hapa kama familia.
Hivyo kumbuki mara ya mwisho alichokifanya. Isije kuwa hii ni njia tu ya kunisogeza karibu yake ili niwe namfikiria kila wakati.
Samahani kwa kuchelewa.
Bila samani.
Alafu mbona umekuja na huyu? Huyu si mfanyakazi wa mzee?
Yes. Huyu anaitwa Dina. Ni dada yangu ananifuata mimi.
Ah, kaka, sio dada yako tu, sema dada yako kipenzi, au na dada mwingine zaidi yangu?
Okay, ngoja nirudie. Huyu anaitwa Dina. Ni dada yangu kipenzi anayenifuata. Au nimekosea? Au umelizika sasa?
Okay, tusipoteze muda, twende straight kwenye point.
Okay. Kama tulivyozungumza kwenye simu, na mimi tulizungumza mengi, na kama nilivyokuambia kwamba hati ninayo na nimekuja hapa kwa lengo hilo hilo moja. Hati yenyewe hii hapa.
Dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, Mimi ni SHUJAA, yeah, SHUJAA. Mimi ni SHUJAA, oh, SHUJAA. Mimi ni SHUJAA, shafuta machozi mimi ni SHUJAA, nikaanguka nikaamka, mimi ni SHUJAA, bado napambana mimi ni SHUJAA, oh, mimi ni SHUJAA.